Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil izzati salam. Alhamdulillahi rabbil izzati salam almu'minu almuhaiminu alallam. Thumma as-salatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah, Muhammad ibn Abdillah wa alihi wa ashabihi wa sallam. Amma ba'd, mutabi'una al-a'izza, ndugu zanguni wafuatiliaji wa channel yetu hii pendwa biidhnillahi tabaraka wa taala. Ama kwa siku ya leo nitakufikishia jambo kubwa sana kwa uwezo wake azza wa jalla, lakini kabla sija kuelezea nini hasa ninachotaka kuambia kwa leo, ni kuombe hapo chini ya video hii kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe. Maandishi hayo yabonyeze mara moja, kisha itakuja alama ya kengele, nayo hiyo ibonyeze mara moja. Kwa kufanya hivyo, maana yake wewe utakuwa umejiweka na umejiandaa na umekubali na umejiunga nasi katika familia yetu hii pendwa kabisa ndani ya chaneli yetu hii bora kabisa kwa huruma na utukufu wake azza wa jalla. Ikhwani, ndugu zangu, ama siku ya leo kwa uweza wake azza wa jalla nitakuongelea al-amradu al-burustata, maradhi ya prostate. Maradhi ya prostate. Maradhi ya prostate ni maradhi ambayo yanawasumbua sana jamii nyingi, hasa akina baba, watu wazima, kama jinsi alivyoeleza mwanachuoni Ahmad katika kitabu chake hiki Al-Adwiyat Al-Islamiyya Al-Jamia, ameeleza anasema, tadakhumu al-burustat au biismi at-tibiyya tadakhumu al-hamida al-ghuddat al-burustata. Anasema kuvimba kwa prostate, au kwa jina la kitaalamu kwa lugha ya Kiarabu inaitwa tadakhumu al-hamida al-ghuddat al-burustata, yani kwa Kiingereza wao wanaita ni BPH, yani hiya dhahir kama dhakarna, ni kitu ambacho kiko dhahir kabisa kama jinsi ambavyo tunavyokielezea. Anasema tadhahiru lada rijali fi jil 50 wama fawqa, ni tatizo ambalo hili la BPH, yani maradhi ya prostate yanawadhihirikia na kuwatokea sana watu wenye kufikia umri wa miaka 50 na kuendelea, wanapatwa sana na tatizo hilo. Haithu anna sababa arraisiya lidhuhuriha huwa taghayyurati alhormoniya allati tahduthu lada rijali fawqa sinni 4. Anasema mwanachuoni huyu kwamba tatizo hili moja ya sababu yake kubwa kabisa ni kwa kudhihiri kwa kuparaganyika hormones za kiume testosterone, ambazo inatokea kwa mwanamume huyo kuanza kuparaganyika kwake anapofikia miaka 40. Sasa homoni hizo za kiume zinapokuwa zikikosekana au zimepungua, ndipo pia inapoanza tatizo la maradhi ya prostate. Haithu inna hadha at-taghayyurat hiya juz'u tabi'iyya min at-tuhur lada min at-tatawwur lada ar-rijal, kwamba ama jambo hili la kuparaganyika kwa homoni ni jambo ambalo linalotokea la kitabia tu kadiri miaka ya mwanadamu huyu wa kiume anapozidi kusogea mbele, ndipo anazidi kusogelea hali hiyo ya kuweza kuja kupatwa au hatari hiyo ya kuja kupatwa na hili tatizo la prostate kwa wanamume. Ama anwaa alburustat, aina za prostate, aina za prostate. Mwanachuoni huyu anaendelea kusema zipo aina nyingi tu za prostate. Anasema yatimu taarifi tihabi alburustata ila arba anwa'i, kwamba zipo aina nne za prostate, za maradhi haya. Ama kuna aina ya kwanza ya maradhi ya prostate ambayo inaitwa tihabul burustata almuzmina, yani maradhi ya prostate yanayodumu kwa muda mrefu. Hii ni aina moja ya maradhi hayo ya prostate, na aina ya matibabu yake, utumiaji wake wa dawa una utaratibu wake. Lakini kuna aina ya pili ya prostate au maradhi ya prostate tunasema ni tihabul burustata juruthumia alhaddi. Kuna maradhi ya prostate au maumivu ya kuvimba kwa prostate ambayo tatizo lake limesababishwa na juruthuma, wadudu au bakteria. Kwa hiyo maradhi haya ni makali sana, aina hii ya prostate ni makali sana, ina maumivu makali sana katika afya ya mwanamume. Lakini aina ya tatu ya prostate, maradhi yake au tatizo lake tunasema ni tihabul burustata juruthumia almuzmina, ni tatizo au ni kuvimba kwa prostate ambayo chanzo chake ni bakteria wa muda mrefu. Nayo hiyo ni aina nyingine ya utabibu wake na kuendelea. Lakini aina ya nne tunasema ni tihabul burustata na adimi al-amrad, ni aina ya prostate kuvimba pasina kuwa kuambatana na matatizo kama hayo tuliyokwisha kuyaeleza. Kwa zipo aina nne hizi, nazo zina maelezo mengi sana. Kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala, inshallah tutakuja kuelezea aina moja, ya pili na ya tatu na ya nne namna gani ilivyo na hadi kufikia mtu kuja kupata tiba. Lakini kwa siku ya leo, kulingana na muda jinsi ulivyozidi kwenda na ndugu na jamaa wananihitajia kwa sasa kwenda kuwafanyia baadhi ya shughuli zao au matatizo yao, basi inshallah niseme kwamba nianzie katika kichwa cha habari kinachosema al-a'rad iltihabi al-burustata, dalili za kumjua mtu aliyepatwa na prostate, matatizo ya prostate, kuvimba, kuuma na kadhalika. Tunasema au Kiswahili wanaita ngirimaji. Tunasema yumkinu an takhtalifu al-a'rad al-murattabati biittihab al-burustata i'timadan ala sabab al-asasiyya li-ittihab al-burustat. Mwanachuoni huyu anasema inawezekana kutofautiana, kuna uwezekano wa kutofautiana kwa dalili za mtu ambaye aliyepatwa na matatizo ya prostate. I'timada ala sababi al-asasiyya liittihab al-prostate, inategemea tu kwamba kwa namna gani sababu zitakazoweza kujitokeza kwa prostate asilia ambayo namna gani ilivyoweza kumkuta mtu huyo. Ndio maana nikasema kwamba zipo prostate aina ngirimaji za aina nne, yani maumivu yake, uvimbaji wake, umwaji wake. Nikasema ya kwanza ni ngirimaji au prostate ambayo ni ya iliyovimba kwa muda mrefu, na kuna nyingine iliyo prostate iliyovimba kwa sababu tu ya wadudu ambao wenye maumivu makali. Lakini pia tunasema ni prostate iliyovimba kwa sababu ya wadudu bakteria wa muda mrefu, na kuna aina hii ya nne ambayo ni kuvimba kwa prostate ambayo iliyoepukana na maradhi kama hayo tuliyoyasema. Kwa hiyo dalili zake inategemeana mtu na mtu. Yaani dalili hizo za kumjua mtu mwenye ngirimaji au prostate ni kwamba alionayo huyu si sawa na alionayo huyu. Huyu anaweza akawa na mengi zaidi, dalili nyingi zaidi, huyu akawa na dalili chache zaidi. Lakini itategemeana na namna gani wewe, namna gani ulivyo. Utakapokuwa umempigia simu au umekutana na tabibu ukaweza kumweleza, anaweza kunyambua kwamba hiyo process ulionayo ni ya aina gani. Kwa hiyo tunasema qad tadhhuru al-a'rad bibutu'i au bisur'a, na dalili hizi zinaweza kutokea kwa utaratibu sana, yani mpaka mtu kuja kujigundua kwamba wewe una ngiri maji. Lakini pia kuna ngiri maji ambayo dalili zake zinakuja kwa haraka mno mpaka unajigundua, kwani mimi nina mabadiliko gani? Mbona mwili wangu uko katika hali ya namna hiyo?
Kwa hiyo zipo kama hivyo zilivyo, lakini dalili za kuweza kujitambua moja kwa moja ni hizi zifuatazo. Inshallah na wewe unaweza kunifuatilizia ukaweza kujigundua kwamba na wewe unasumbuliwa na ngirimaji au prostate. Tunasema tabawulu mu'lima. Kwanza ni mtu kuwa anapata mkojo unaouma sana wakati anapokuwa akikojoa. Hii ni dalili mojawapo ya kuwa na ya kupatwa na ngirimaji. Anasema au su'bu tabawul, au kupata mkojo wa taabu sana, yani mkojo unaotafuta katika hali ya namna hiyo. Au ni mutakarar, au ni mkojo ambao unaopatikana haja ndogo ya kujikaririsha karirisha ya mara kwa mara, kidogo chooni, kidogo chooni, kidogo chooni, yani hivyo. Hii ni dalili ya kujitambua kwamba wewe umeshapatwa na ngirimaji au maradhi ya ngirimaji, ngirimaji imevimba au prostate imevimba na kadhalika. Ama dalili nyingine tunasema damu fil baul, kupata dalili ya kuonekana kwa damu uliochanganyika na mkojo au na haja ndogo. Kwa ukiona hali ya namna hiyo, hii ni moja ya dalili ya kuitambua kwamba prostate yako imevimba, aidha ina bakteria wakali, bakteria wa muda mrefu ina na kadhalika. Lakini dalili nyingine tunasema alamul fakhadh, alamul mustaqim, alamu fil batni, alam asfali dhahr. Dalili nyingine ni kwamba ni mtu kupata maumivu makali katika mapaja, maumivu katika mustaqim. Mustaqim ni ule utumbo wa mwisho kabisa unaokuja katika njia ya haja kubwa. Kitaalamu kwa lugha ya Kiarabu inaitwa almustaqim. Utumbo huo kuwa na maumivu wakati ukienda katika haja ndogo, unajisikia maumivu na unaweza kujihisi kwamba sasa unaelekea kupata bawasiri na vitu kama hivyo. Lakini dalili nyingine alamu fil batni, maumivu makali ya tumbo. Lakini alamu asfali dhahri, maumivu makali katika chini ya mgongo, yani baina ya mgongo na kiuno, kukawa kuna maumivu ya namna hiyo. Kwa hiyo hiyo nayo pia ni dalili ambayo inaopelekea kujitambua umesumbuliwa na unasumbuliwa na prostate au ngirimaji. Lakini ama dalili nyingine tunasema huma wa taqsharira, kupata homa, kuwa na homa za mara kwa mara, lakini pia kuwa unachemka kwa mara kwa mara. Lakini pia dalili nyingine tunasema shuuru bidhiqi wa alami fil jismi, kujikuta mtu una dhiki, yani kudhikika, yani kimwili na maumivu ya mwili kwa ujumla. Yani hiyo ni dalili mojawapo zinazopelekea kujitambua kwamba wewe umesumbuliwa au una tatizo la prostate. Lakini pia tafrighi majra albaul, kushindwa kumaliza majra albaul, yani ule mkojo haja ndogo unapokuwa ukijisaidia, yani inakuwa haiishi. Kuna mtu anaweza akawa akaenda haja ndogo na akaweza kujisaidia, lakini akitoka anahisi kama kuna vijichembechembe vya matone matone ya mkojo bado kama vinamalizika malizika. Na kwa wenye kusali inakuwa napo ni mtihani, anahisi kwamba hata udhu wake umeharibika au nguo zake zimekwisha haribika udhu. Hiyo ni moja ya tatizo la ngirimaji au prostate. Lakini pia dalili nyingine tunasema qadhfi almuallima au qadhfi almubkira au dha'f aljinsi. Ama tatizo lingine la kujigundua kwamba unasumbuliwa na ngirimaji, ngirimaji inapelekea haya yafuatayo, kwamba utajisikia maumivu wakati ukifika katika kilele. Yaani mwanamume anapofikia kileleni kwake sasa, wakati wa makutano baina yako wewe na mwenza wako, halafu ukawa umefikia sasa katika kilele chako sasa, ukajikuta unapata maumivu, maumivu makubwa au kuchoka sana, yani baada ya kuwa umeshapata ile kilele chako ukajikuta umechoka sana, na pengine na usingizi hapo hapo kwa kupitia kabisa, yani kwa kuchoka, na pengine ndio safari yenyewe ni moja tu, lakini ukajikuta umechoka sana katika hali za namna hiyo. Au qadhfi almubkira, au tatizo lingine la ngirimaji au prostate inapelekea mtu kuwahi kufika kileleni mapema.
Yani akifika tu anataka kuanza kupanda mlima Kilimanjaro akajikuta hapo hapo tayari ameshachoka na safari yenyewe ikawa imeishia hapo. Au dhaifu jinsi, au kukosa kukua dhaifu wa kijinsia, yani ukawa ni dhaifu. Prostate au ngirimaji ina matatizo ya namna hiyo. Kwa hiyo haya yote tunaendelea kueleza ni kwa mujibu wa mwanachuoni huyu, anasema anaitwa Ahmad Abdu Audi katika kitabu chake hiki kinachoitwa Al-Adwiyat Al-Islamia Al-Jamia. Kakitafute kitabu hiki utapata maraji ya haya ninayokueleza. Kwa hiyo ni tiba ambazo zimefanyiwa tafiti za aina mbalimbali na wanawazuoni na zimefanyiwa majaribio miraran, yani juriba miraran wasaha, yani imejaribiwa mara nyingi sana dawa hizi na zimeweza kusihi. Kwa hiyo na mimi nakuletea pia, ingawa mimi mwenyewe nishawahi kuzitumia kwa wengine na wengine na zikaonyesha natija kubwa sana katika hali iliyokuwa nzuri. Kwa hiyo biidhnillahi tabaraka wa taala, ndio maana na mimi nikakuletea dawa hizi ambazo zimezoelezwa kitaalamu kabisa na mwanachuoni huyo Ahmad. Utaipata dawa hii ambayo inaitwa prostate. Ipate dawa hii ambayo ni muhimu sana na ni mujarabu sana katika hali ya kuondosha mitihani na matatizo ya aina mbalimbali, ambapo ukiangalia kilichomo humu, ndugu yangu kipenzi changu, kwa jina kwa ajili yake Allah tabaraka wa taala, mwanachuoni huyu ametumia michanganyo ya aina mbalimbali, na inshallah biidhnillahi tabaraka wa taala nitakuelezea michanganyo hiyo. Jihakikishe umeipata michanganyo hiyo kikamilifu ili kwenda kuondosha tatizo hilo kwa uwezo wake subhanahu wa ta'ala. Cha kwanza kinaitwa Habbu Rashad, inapatikana ndani ya dawa hii, lakini pia ndani ya dawa hii kunapatikana Habbatul Baraka, lakini pia kitu cha tatu kinapatikana ndani yake kuna Al-Qasus inapatikana ndani ya dawa hii. Lakini pia ndani ya dawa hii kuna kitu kinachoitwa hashishatu dinar inapatikana ndani ya dawa hii inaitwa prostate. Lakini pia kitu kingine kinaitwa budhuru kitan inapatikana ndani ya dawa hii. Kitu kingine kinachopatikana ndani yake cha nne, cha sita kinaitwa halafa barri inapatikana ndani ya dawa hii inaitwa prostate, ambayo haya yote ni kwa mujibu wa mwanachuoni huyu Ahmad Abdu Audi katika kitabu chake hiki kinachoitwa Al-Adwiyat Al-Islamia Al-Jamia. Na wewe unaweza kwenda kufanya maraji ukapata namna gani ya kwenda kutibia maradhi. Ni wanachuoni ambao wamefanya tafiti za aina mbalimbali, tafiti nzito kabisa katika kwenda kuondosha maradhi ya ngiri maji yanayowasumbua watu, kwenda kuwaondoshea matatizo ya aina mbalimbali yanayowafika wanadamu, kama ni bakteria, kama ni kuvimba, kama ni kuwa katika hali yoyote ile, kwa idhini yake subhanahu wa ta'ala unaenda kuondosha tatizo lako kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu subhanahu wa subhana. Na dawa hii ni kwamba ukishazipata hizo, kama utaenda kutafuta huko insha Allah, lakini maelezo yake tunasema tathin وتخلط ثم تغلى دقائق وتحلى بالعسل النحل وتتناول منها ملعقة صغيرة على كوب ماء وتشرب قبل الإفطار والعشاء مرتين في اليوم. Utaratibu wa hii dawa utatumia, yani utaisaga kama utaenda kutafuta huko, lakini hapa tayari ishasagwa na ishakuwa katika hali iliyokuwa nzuri biidhnillahi subhanahu wa subhana. Kwa hiyo utachanganya, utachukua, utaichemsha pamoja na asali kwa muda wa dakika kadhaa, walau dakika 15 ichemke kwa kutumia sambamba na asali. Kisha utakuwa una ila dawa hii ambayo uliichemsha sambamba na asali. Asali iwe ni litra wahida, lita moja sambamba na dawa hii. Utakapokuwa umeshaichemsha sasa, utakuwa unakula ule mgando wake ule, maana itakuwa sio nyepesi sana, itakuwa ni nzito. Kwa utakuwa unakula milaqati saghira, kijiko kidogo, wanasema kijiko cha sukari kile kidogo mara moja. Lakini kijiko hicho kidogo chenyewe mara moja ni vipi? Ala kubil mai, katika glasi ya maji. Yani maji unachemsha maji kama maji yenyewe peke yake, kisha unachukua kile kijiko kimoja Unatia katika glasi ya maji ya uvuguvugu, unakoroga vizuri, halafu unatumia kunywa. Na hii utafanya kabla iftari wal ishai marrataini yaumia. Utakula kabla ya kunywa kifungua kinywa asubuhi, na kabla ya kula chakula cha isha, chakula cha usiku usiku. Utafanya hivyo mara mbili kwa siku. Hii wallahi inaenda kuondosha ile ngirimaji au prostate kwa ujumla ya aina yoyote, ikiwa kuna bakteria wanashambulia, imevimba na kadhalika. Lakini pia dawa hii kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala, kuna tadkhini, kuna nyenzie mwenza wake hii, kuna mwenza wake ya hii ambao hii ni ya unga ambao ndio utaipika kwenye asali lita moja, alafu utakuwa unachukua kijiko kimoja unatia katika glasi ya maji ya uvuguvugu, unakoroga vizuri, unakunywa asubuhi na jioni. Lakini sasa kuna mwenza wake hii ambao ni tadhin, ambao ni ya mafuta. Hapa sikuwa nayo kwa kuweza kukuonyesha ndugu yangu, lakini utakapohitajia biidhnillahi tabaraka wa taala utaweza kuipata. Nayo tadhini nayo hiyo ina kitu gani? Ina vitu vingi sana ndani yake. Kuna mafuta michanganyiko ndani yake, lakini mafuta yenyewe yamechanganywa na vitu vingine vipo ndani yake ambavyo utapata kutumia kuwa unapakaa kuanzia huku juu kushuka mpaka katika kwenda katika ile mustaqim. Nikisema hivyo nadhani ni lugha ambayo kidogo itakuwa imeficha ficha. Kwa hiyo utakuwa unafanya ile una massage yako kidogo kidogo taratibu sehemu zile, na kuweza kuifanya ile ngirimaji itulie, maumivu yake yatulie na iweze kurudi katika hali ya kawaida, na utabakia ukiwa salama kwa utukufu wake subhanahu wa ta'ala. Sasa dawa hii ambayo ni ya unga kwa siku hii ya leo na ile nyingine ambayo ni ya mafuta, kwa mujibu wa mwanachuoni huyu Ahmad Abdu Audi katika kitabu hiki kinachoitwa Al-Adwiyat Al-Islamia Al-Jamia, naye akaweza kutufundisha dua mbalimbali ambazo nazo pia nimeweza kuzinoti hapa kwa idhini yake subhanahu wa ta'ala. Nayo anasema mwanachuoni huyu kwamba baada ya kuwa umeshaandaa dawa yako kama hivi sisi tulivyokwisha kuiandaa na utaratibu kama huu sisi tulishakwisha kuufuata na kueleza tu, wewe kama utaenda kutafuta hizo dawa nilizozieleza haya, lakini ufuate utaratibu huu ambao sisi tulikwisha kuufuata na kuwa dawa iko tayari kwa idhini yake subhanahu wa subhana. Tunasema taqra hadha al-ayati wal ad'iya wal asma'i al-husna 3 au 7 au 100 au ma يتيسر للمريض وأهله مع الوضوء واليقين والصدق في الطلب الشفاء بإذن الله تبارك وتعالى، ومع صلاة الركعتي قضاء الحاجة بنية الشفاء والعافية بإذن الله سبحانه وسبحانه. Mwanachuoni huyu Ahmad anaeleza kwamba ili dawa hii iweze kwenda kufanya kazi vizuri kwa uwezo wake subhanahu wa ta'ala, na kuondosha ngiri maji, kuondosha prostate ambayo zote iliyovimba na kadhalika. Anasema utasoma aya kusomea dawa hizi, utasoma majina ya Mwenyezi Mungu kusomea dawa hizi, lakini pia kuna dua maalumu ambazo zinazosomwa kusomea dawa hii. Lengo ni nini? Lengo ni kuongeza nguvu yake la ilaha illallah ambayo aliyojalia moja kwa moja kuwa katika mimea, ili mwanadamu atakapotumia iwe ni sababu yaweze kuweza kuja kupona. Tayari uweza wake subhana upo katika mimea, lakini pia uweza wake subhana katika maneno yake, katika majina yake na katika dua za aina mbalimbali, kumwomba azidishe uwezo zaidi ili uende kumponyesha mgonjwa wetu. Na biidhnillahi tabaraka wa taala, na sisi taratibu hizi tumekwisha kuzifuata na hii iko tayari, kwa maana ni dawa, lakini pia ndani yake ni ruqya maalum imekwisha fanyiwa kama jinsi alivyoeleza mwanachuoni huyu katika kitabu hiki. Anasema baada ya aya hizo na dua hizo na majina hayo anayosema, tusoma mara 3, mara 7 au mara 100 au kwa kiwango ambacho mgonjwa kinachomwezekania. Lakini hali hiyo uifanye ukiwa na yakini katika moyo wako na ukweli kabisa ndani ya moyo wako kwamba unaenda kutafuta ponyo yake la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, wallahi utafanikiwa. Lakini kabla ya hapo pia kuzisoma aya hizo na dua hizo na majina hayo, mwanachuoni huyu anasema inatakiwa usali rakaa mbili, rak'ataini qada'ul haja biniyati shifai wal afia. Anasema usali rakaa mbili za haja Ambazo nia yake iwe ni shifaa wala afia, iwe ni kwa ajili ya kutafuta shifaa, ponyo na afya yake, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Baada ya kuwa umeshafanya hivyo, sasa ndio uje ufanye hiyo dua yenyewe ambazo amezozielekeza, ambazo na mimi tayari utaratibu huo wote ushakamilika, imebakia ni wewe kwenda kutumia na kwenda kuondosha hayo matatizo kwa uwezo wake subhanahu wa subhana. Nasema ama ayatul Qur'ania, aya za Qur'ani ambazo utaenda kusomea dawa hizi, tunasema ni aya inayopatikana katika Suratu Tauba aya ya 129 ambao Allah tabaraka wa taala anasema baada ya a'udhu billahi minashaitani rajim, hasbiyallahu la ilaha illa hu alayhi tawakkalt wa huwa rabbul arshil azim. Aya hiyo unaisomea katika dawa hizo nilizokufundisha ambazo tayari mimi nimeshasomea katika dawa hii. Lakini pia aya nyingine inayopatikana katika Suratu Al-Mu'min aya ya 118, Allah tabaraka wa taala anasema wa inna ala dhahabi bihi laqadirun. Ama aya nyingine inapatikana katika Suratu Nahl aya ya 69, utasemea katika dawa zako, tutasema fihi shifaun linnasi, hivyo hivyo fupi tu kicho kipande, fihi shifaun linnasi, fihi shifaun linnasi, fihi shifaun linnasi, kwa idadi kama hizo nilizozielekeza hapo mwanzo. Lakini pia utainua mikono sambamba ile dawa yako ikiwa katika kinywa chako, kama utaenda kutengeneza huko, la sivyo sisi tulishatengeneza, utakuja kuipata moja kwa moja. Yaani unasemea katika kinywa ukisemea ya adhimu ya qadir. Hizi ni al-adiyati almunasiba lilmarid, dua zinazonasibiana moja kwa moja na maradhi haya ya prostate. Tunasema ya adhimu ya qadir ishfi maradhi, Allahumma ya rabbal arshil azim ya halimu ya karim ya ghafuru ya karim ya rahimu ya samiu ya alim أسألك بحرمة القرآن وببركته أن لا تخيب رجائي، أن لا تخيب رجائي فيك، وأن لا تجعل حاجتي إلا إليك وتشفيني من مرضي. Hiyo ni dua ambayo ya kusemea katika dawa hii. Ama mwanachuoni akamalizia akasema ad-du'a bi asma'il husna, dua kwa kutumia majina yake Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala. Kumbuka Mwenyezi Mungu anasema walillahi al-asmaul husna fad'uhu biha. Sema bismillahi al-qadiru al-muqtadir, bismillahir rahmanir rahim, bismillahil aliyyil kabir. Utazirudia majina haya kwa mara ambazo nilizokueleza ili kumwomba Mwenyezi Mungu ajalie baraka tele na shifaa tele kwa dawa hii iende kamponye mgonjwa. Ndugu yangu, hakuna kitu cha thamani kama ukampa mgonjwa dawa na ikamponyesha. Wallahi ni kitu cha thamani sana, na mimi nalithamini sana hilo, na ndio maana najitahidi kupitia wanachuoni wa aina mbalimbali, namna gani wao wameelezea tibi za maradhi fulani, lakini pia wanachuoni wa aina mbalimbali namna gani wameelezea dua maalum kabisa kwa ajili ya kuondosha tatizo. Naamini kwa dawa na dua unaenda kuondosha tatizo lako biidhnillahi tabaraka wa taala. Inshallah, dawa hii inaitwa prostate. Jitahidi popote pale ulipo, kama utaihitajia inshallah utaweza kufikishiwa pahala popote ulipo. Lakini kitu kingine ni kuambia kwamba ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani utaipata dawa hii kwa unafuu zaidi, kwa sadaka ndogo sana ambayo isiyoendana na hali halisi ya jinsi ilivyo. Na hii ni ofa maalum ndani ya mwezi wetu mtukufu wa Ramadhani biidhnillahi tabaraka wa taala. Kwa yule ambaye atataka sasa aipate ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, ndani ya ofa hii ya punguzo kabisa la bei, basi inshallah jitahidi fanyia pupa ili uweze kuipata huruma yake la ilaha illallah. Na kama baada ya Ramadhani basi utaipata katika bei yake ambayo ni ya asili biidhnillah subhana. Inshallah nikuage kabla ya hapo Uweze kuyabonyeza hayo maandishi hapo chini ya video hii yameandikwa subscribe, yabonyeze mara moja, kisha itakuja alama ya kengele nayo ibonyeze mara moja. Nini maana yake? Maana yake ni kwamba utakapofanya hivyo utakuwa wewe ni mwanafamilia wa chaneli yetu hii unayoitazama. Kwa hivyo wewe utakuwa pia ni katika miongoni mwa watu wa kwanza kuanza kufikiwa na habari njema na nzuri zinazoendelea kupatikana katika chaneli yetu hii. Inshallah, kwage mimi ndugu yako Sheikh Khamis Suleimani nikwambie Ramadhanu Karim, Ramadhanu Mubarak. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.